Ebana, safi sana. Ebana, basi baada ya Diamond Platnumz kuweza kukutana na Mzee Makosa na kumkabidhi kiasi cha shilingi milioni 10. Sasa Harmonize naye katika siku hii ya leo baada ya kusikiliza baadhi ya interviews, moja ya interview ambayo Mzee Makosa alifanya katika kituo kimoja cha redio, basi alihojiwa na kusema kwamba nilikuwa ninapenda wanawake wenye mizigo, Mzee Makosa. Basi Harmonize kupitia ukurasa wake wa Instagram amewaomba mashabiki basi kuweza kuonana na mzee huyo. Ameandika hivi: naomba kuonana na huyu mzee tafadhalini, hapo kwenye walikuwepo wenye mizigo pamenishtua, nina la kujifunza, alafu kweli wanaondokaga na mizigo yao. Kwa kifupi ni kwamba Harmonize anajaribu kumweka Mzee Makosa karibu na yeye kwa sababu amekuja kugundua Mzee Makosa kuna mambo mengi ambayo yalimkuta katika kipindi cha nyuma ambayo labda na yeye mwenyewe binafsi yanaweza yakawa ndiyo hayo hayo, kwani Mzee Makosa alikuwa ni mmoja kati ya mtu mwenye fedha nyingi sana, na ghafla baada ya muda mfupi kujihusisha na wanawake na kujihusisha na starehe za hapa na pale, baada ya kumwomba Mwenyezi Mungu kumpatia mwanamke ambaye yeye mwenyewe alikuwepo anamhitaji, mwenye uzuri wa sura pamoja na shape, lakini baada ya kupata pesa zake basi alizidi basi kuonyesha kuto kupendezwa na lile ambalo alimuomba Mwenyezi Mungu tena, bali kila mwanamke mwenye mizigo aliyokuwa anajitokeza mbele yake alikuwa anajichanganya naye, yani alikuwa kama Harmonize anavyoonekana kwa hivi sasa. Sasa Harmonize ametaka kujifunza kitu kupitia mzee huyo. Sasa baada ya kuandika katika ukurasa wake wa Instagram, basi watu wengi wamekuja kuandika kwamba Harmonize ana lipi la kujifunza kwa mzee huyu, kujifunza kuhusiana na huyo mzee wa wanawake wenye makalio makubwa. Basi bana, mimi sitakuwa na ziada kwa muda huu. Ni Harmonize News. Bye bye for now.